Nipende kukaribisha tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga, jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele iliyoko chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na habari za uhakika kabisa. Tunaendelea na kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, kesi namba 16 2021, ambapo ni kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Judge ameingia mahakamani muda huu saa 4 na dakika 26. Kesi namba 16 ya mwaka 2021, Khalfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Mbowe inatajwa hapa mahakamani. Wakili wa serikali Robert Kidando, Mheshimiwa Judge ikupendeze, naitwa Robert Kidando, nipo pamoja na Pius Hila, Abdara Chavula, Nasoro Katuga, Esther Martin, Tulimanywa Majige na Ignas Mwinuka. Wakili Peter Kibatala, Mheshimiwa Judge ikupendeze, naitwa Peter Kibatala na naomba kuwatambulisha Nashon Nkungu, John Maria, Dickson Matata, Alex Masaba, Gaston Garubindi, Maria Mush na Hadija Aaron. Wakili wa serikali Robert Kidando, Mheshimiwa Judge, shauri limekuja kwa ajili ya kutolewa uamuzi mdogo. Wakili Peter Kibatala anajibu, na sisi tupo tayari. Jaji anaandika kidogo na kutazama pande zote mbili. Mahakama inakaa kimya kidogo. Jaji, mawakili wa utetezi mbona hamjavaa barakoa? Wakili John Maria, Mheshimiwa Jaji, tusamehe tu. Lakini hata hivyo tulishachanja Johnson Johnson. Wakili Peter Kibatala, Mheshimiwa Jaji, mie zinanisumbua, wenzangu wanafahamu. Jaji, shauri hili limekuja kwa uamuzi mdogo ambapo limekuja baada ya upande wa utetezi kupinga kutolewa hapa mahakamani lililokuwa linatolewa na shahidi namba 8 baada ya shahidi aliyekamata mali kuomba kutoa hapa mahakamani. Katika maelezo yake ya awali alisema kwamba siku ya tarehe 8 Agosti 2020 walienda Yombo Kilakala akiwa na ACP Kingai na Inspector Mahita na mtuhumiwa. Waliweza kutambua mama mwenye nyumba aitwaye Mariam Juma Abdalla. Walifanya upekuzi ulishuhudiwa na Mariam Juma Abdalla, Lupakonga na mke wa mtuhumiwa ambaye ni Tumaini Chacha, kwamba walipata vitu ambavyo vinahusiana na kesi hii na kwamba alijaza hati ya kukamatia mali na waliomba kutoa mahakamani. Utetezi walipinga, na upande wa utetezi walipinga kwa hoja mbili. Mahakama inaona ihusike na hoja ya kila wakili bila kuziunganisha. Nashon Nkungu alisema kilicholetwa mahakamani sio hati ya ukamataji mali kwa sababu upande wa pili halikuwa na majina wala sahihi ya mashahidi walioshuhudia. Kwa upande wa Maria, hoja ya kwanza alibase kwenye hoja ya relevance na hoja ya pili ni competence. Hoja ya kwanza, Bwana Maria alisema kwamba hati hiyo imeandikwa kwa kifungu cha 42 cha CPA ya marejeo ya 2002 na kwamba sheria hiyo haipo, na kwamba kifungu cha pili cha 31 cha sheria ya mtandao inahusika na ukamataji wa computer system, na kwamba vitu vilivyokuwa vimekamatwa ndani havipo katika vitu vinavyotajwa katika kifungu cha 31. Kwa hiyo hati hiyo siyo relevance. Akatoa sheria ya Police na Auxiliary Service Act kifungu cha 27 kinatoa mamlaka makubwa sana kwa polisi. Lakini alichokwenda kukamata sio kitu kinachohusika na vifungu hivyo, na kwamba alichokamata ni vibuyu na socks na sio computer system, na kwamba sheria hizo hazikuandikwa kama mapambo, na kwamba kifungu cha 42 kinahusu emergency search, na kwamba hakuna ushahidi kilichofanyika kilikuwa ni no emergency search, na kwamba shahidi alipata muda wa kwenda mpaka polisi kituoni Temeke, kwa maana hiyo alikuwa na muda. Akaendelea kusema kielelezo kilikuwa kinampekua Khalfan Bwire wakati aliyepo mahakamani ni Khalfan Bwire, na kwa sababu hiyo kielelezo sio competent. Judge akitoa maamuzi ya pingamizi la utetezi, na kwamba kutoka kielelezo namba 8 mpaka 15 havikuwa na sahihi ya walioshuhudia wala majina yao. Kwa hiyo vielelezo hivyo haviwezi kuwa sehemu ya upekuzi uliofanyika awali. Wakaendelea kusema kwamba kama palikuwa na upungufu wa makaratasi, shahidi angeeleza mahakamani. Akaomba mahakama itumie uamuzi wake wa tarehe 19 Novemba 2021 kwamba shahidi alikuwa ni mchumi wa maneno, kwa maana hiyo mahakama isikipokee. Kwa upande wa Frederick Kiwelo alieleza kwamba kielelezo hicho kilikuwa na mapungufu.
Mapungufu mawili, na la kwanza lilikuwa linahusu suala la chain of custody na kwamba kielelezo cha peji ya pili hakina sahihi wala tarehe. Kwa sababu hiyo anaona kielelezo ambacho hakiwezi kupokelewa mahakamani. Na suala la chain of custody hakuna maelezo baada ya kukabidhiwa Inspector Swila, hakuna tena muunganiko kwamba kilifikaje mahakamani na kwa sababu hiyo kisipokelewe na mahakamani. Kwa upande wa Peter Kibatala aliunga mkono hoja zote za mawakili wa utetezi na kwamba akaongeza kwamba shahidi amekuwa mchumi wa maneno na kwamba mahakama itumie uamuzi wake wa 19 Novemba 2021 na kwamba hakuna muunganiko katika swala la chain of custody kutoka kwa Inspector Swila DPP mpaka kimefika mahakamani. Kwa upande wa mashtaka walianza kwa hoja ya Mallya na Frederick Kiwelo kwamba watu hawa walionyesha kwamba ukurasa wa pili ulikuwa altered na hauna muunganiko na kielelezo hicho, na wakaomba mahakama isipokee kielelezo hicho kwa kuwa hakina sahihi wala tarehe. Hiyo ilikuwa katika eneo la kwanza. Eneo la pili ni eneo la competence ambapo Bwana Frederick Kiwelo na Kibatala waliomba mahakama isipokee kwa sababu ya relevance na kwamba Mallya aliweza kifungu cha 31 kuhusu kifungu hicho kukamata computer system na sio socks na vibuyu, kwa maana hiyo kisipokelewe kwa kuwa hakina relevance. Katika issue ya relevance, mahakama kama ilivyopokea kwamba kifungu cha 31 cha sheria ya mitandao ndio ikitumika katika kufanya upekuzi ulipokuwa unaendelea. Kutokana na ukweli kwamba kifungu hicho kinatumika pale panapofanywa msako wa vitu vinavyohusiana na computer system. Katika eneo la pili, katika eneo hilo upande wa mashtaka walileta hoja zao kwa urefu kwa kuleta makusudi vifungu vinavyopotosha mahakama au alipitiwa. Mahakama ikabidi iendelee moja kwa moja na mahakama ikaona kwamba kinachoonekana ni tofauti na alichoeleza Bwana Mallya kwamba kifungu cha 31 na 42 kilikuwa tofauti na kwamba mahakama inaweza sawa kwamba kifungu cha 31 na 42 havina vifungu vidogo, lakini ni kweli kwamba utagundua kwamba kifungu cha 42 kimepitishwa katika sheria ya makosa ya jinai na sheria ya mtandao. Kusema kwamba fomu hiyo imekuwa cited au kuwa enabled na sheria moja, hata kama kifungu hicho kimeona sio sheria sahihi, mahakama ilishaamua kwa kukosea kunukuu sheria sahihi hakuathiri kupokelewa kwa nyaraka hiyo mahakama, kwa sababu mahakama ilifanya uamuzi kama huu ilipokuwa inapokea Certificate of Seizure na tarehe 6 Novemba 2021. Na katika kesi ya Charles Mkande versus Jamhuri ilieleza jambo hili na shauri la Shaban Said Kindamba versus Jamhuri ya 354 2017, ambapo mahakama ilieleza kwamba malengo ya Certificate of Seizure ni kufanya mahakama ijue tu, sio kuimove mahakama. Kwa sababu hiyo basi, hoja ya kushindwa kunukuu sheria sahihi na itupilia mbali kama ambavyo imekwisha kueleweka kwa uzito na mantiki wa kuto kusaini sheria katika hati ya maombi mahakama.